Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewahakikishia wakazi wa mji mdogo wa Katesh walioathirika na mafuriko makubwa kuwa serikali itarejesha huduma zote za msingi na za kijamii. Rais Dr. Samia amesema hayo Katesh, Manyara alipotembelea maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko huko Hanang' pamoja na kuwafariji wafiwa, majeruhi na wote walioathirika na mafuriko hayo huko Hanang'. Miongoni mwa maeneo aliyotembelea Rais Samia ni hospitali ya Tumaini wilayani humo, shule ya sekondari ya Katesh ambapo ndipo makazi ya muda yalipowekwa ili kuwasitiri waathiriwa hao. Mafuriko hayo yamesababisha vifo vya Watanzania 76, majeruhi 117, huku kaya 1150 zikiwa zimeathirika na watu 5600 wakikosa makazi, huku kukiwa na uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara, maji na umeme.
Ndugu zangu, kama alivyosema Waziri Mkuu, serikali itaendelea kuchukua hatua kadhaa kuhakikisha kwamba wananchi na eneo lililoathirika linarudi katika hali ya kawaida. Nadhani hatua kadhaa alishazieleza ambazo serikali itaendelea kuzichukua, na kama nilivyosema, serikali itabaki hapa bega kwa bega na wananchi mpaka tuhakikishe hali imerudi kuwa ya kawaida. Lakini niseme mambo machache kwenu wananchi kwamba kawaida janga kama hili linapotokea huwa kunatokea magonjwa ya mlipuko, kwa sababu kilichosombwa huko, kilichochukuliwa huko, majumba yaliyochukuliwa huko yamechanganya vitu vingi. Kwa kawaida hutokea magonjwa ya mlipuko. Niwaombe wananchi wote wa eneo hili kuchukua hadhari kubwa wakati wanapotumia maji, lakini na mambo mengine, ili tusiwe na maradhi au magonjwa ya mlipuko. Lakini vile vile nimeielekeza Wizara ya Maji kuhakikisha eneo hili, mbali ya kwamba chanzo kule kimeharibika, lakini watoe huduma ya maji safi na salama katika eneo hili, huduma hizo ziendelee. Lakini nimewaelekeza Wizara ya Afya pia kwamba wawe makini na kuangalia muda wote kwamba hakuna maradhi ya mlipuko yatakayojitokeza, na yakijitokeza wawahi kwa haraka ili yasiweze kusambaa. La pili ni kwamba majanga kama haya yanapotokea huwa yanaleta mfadhaiko kwa wananchi. Hivyo basi nimeitaka serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum kuleta wataalamu hapa ambao wataweza kuzungumza, na tayari wapo, wazungumze na waathirika na waweze kuwarudisha katika hali ya kawaida. Lakini la tatu, nitaka serikali kufuatilia au wananchi kwanza kufuatilia kwa karibu taarifa zinazotolewa na serikali kuu na serikali ya mkoa kuhusu hali ya hewa na kuchukua tahadhari ikiwemo kuondoka katika maeneo yote yaliyotokea maafa. Mkoa uwe makini kupata taarifa za hali ya hewa na kuzitoa kwa wananchi ili wananchi wachukue hatua stahiki, tuepukane na haya yaliyotokea. Lakini nne, vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe kuwa kuna ulinzi wa kutosha hasa katika maeneo yale ambayo athari ile imeonekana, tope lile limesambaa. Ikiwezekana kuwe na ulinzi wa masaa 24 ili kuepusha wananchi na hasa watoto kusogea katika maeneo hayo, kwa sababu nimezunguka na nimeona kwamba maeneo hayo sio salama. Kuna maeneo bado ukikanyaga kuna mbonyeo na hatujui unakwenda mpaka wapi. Kwa maeneo yale yalindwe ili watoto wetu wasisogee huko kuleta maafa mengine.
Mheshimiwa Rais, maafa haya yalitokana na maporomoko ya tope zilizozoa mawe, magogo na kusukumwa pamoja na maji ya mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia tarehe 3 Desemba mwaka 2023, na hivyo yalikuwa ni mafuriko Yaliyokuwa na mchanganyiko wa vitu vingine vingi ikiwemo mawe, miti na kadha wa kadha. Utafiti wa wenzetu wa madini na hasa taasisi yetu ya GST inatuambia hakukuwa na tetemeko la ardhi wala mlipuko wa volkano katika mlima Hanang. Kilichotokea ni kitendo cha kumeguka kwa sehemu ya mlima Hanang, mlima wenye miamba dhaifu iliyodhoofika. Miamba hiyo ilinyonya maji ya mvua na kuporomoka na hivyo kutengeneza tope kubwa, na kipande hicho kilichomeguka kilinyonya maji na kusababisha mgandamizo, na sehemu ya mlima ikashindwa kuhimili mgandamizo huo, na hivyo katika kumeguka na kutengeneza tope, tope hilo lilianza kuporomoka kwa kasi na kutengeneza njia kufuata mkondo wa mto Jorodom, na tope hilo lilitemka kwa kasi kubwa na liliweza kuzoa miti, mawe na vitu vingine kama nilivyosema, na kuvamia makazi ya binadamu, mashamba na miundombinu mingine iliyokuwemo pembezoni mwa mto na mapito ya maporomoko hayo chini ya mlima Hanang. Ifahamike kwamba mlima Hanang umeundwa na miamba laini na chembechembe za mchanga unaotokana na volkano. Mheshimiwa Rais, ninaomba nieleze kidogo maeneo yaliyoathirika. Mheshimiwa Rais, maeneo yaliyoathirika ni mji mdogo wa Katesh na kata zake ambazo ni Jorodom na vitongoji vyake vya Udameseki, Gawal na Jorodom Kati, kata ya Ganana na vitongoji vyake vya Ganana A na Ganana B, lakini kata ya Katesh, Katesh A na Kwedagonyi na kata ya Katesh vitongoji vya Katesh Stendi na Katesh B. Aidha, kata ya Gedambi, kijiji cha Gedambi katika vitongoji vya Uhuru na Dumanang pia kumekuwa na uathirikaji. Mheshimiwa Rais, naomba niseme kidogo kuhusu kiwango cha madhara.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.